Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Katika mambo ambayo kwamba twahitajia haswa katika zama hizi tuliokuwa nazo, ikiwa kuna maombi mtu ataka yaombe sana, basi aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala autengeze moyo wake na nia yake, moyo ili upate thabati. Hakuna kitu kama Mwenyezi Mungu kukupa thabati katika dini, yaani uwe msimamo wa kutenda mema, na hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kukusaidia wewe katika kupata thabati. Thabati ni msimamo, kama kuangalia ni mambo gani Mwenyezi Mungu ameelezea mambo kama haya yanampa mja awe na thabati na msimamo katika dini. Ndugu zangu, leo tukitizama mara nyingi dini twaiona lam yabqa fil islami illa ismu, Uislamu umebakia ni maina tu, mimi ni Muislamu, lakini ukija katika matendo yetu sisi Waislamu wengi yatanguana na lile neno la kuwa mimi ni Muislamu. Katika mambo yenye kutupa thabati, mwanzo ni kupenda kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani, na hii sasa hivi kuna upungufu mkubwa. Lau kukafanywa kipindi watu kuulizwa barabarani, sura gani umehifadhi, au anziwe tu sura hizi za juzuni, mwingine atakwambia hiyo sijafika. Sasa wewe ikiwa juzuni hujafika, umefika wa Qur'ani? Tumeigura. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea kwa mtume zamani alinena, waqala rasul inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kuigura Qur'ani ni sehemu, ni aina nyingi. Kutoisoma ni kuigura, kutoifahamu ni kuigura, kutoitumia ni kuigura, kwenda kinyume na maelezo ya Qur'ani pia ni kuigura. Kwa hiyo kimoja kinachosaidia kupata thabati ni kuisoma Qur'ani, kuisoma kwa kuizingatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani? Kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila. Hii Qur'ani tumeijalia linuthabbita bihi fuadaka, tukupe tathbiti, utulivu, kuthibiti katika mambo kwa hii Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni kitu kimoja kinampa mtu ukiisoma kwa mazingatiwa, sio kuitumia Qur'ani kwa ajili ya shida. Isome kwa mazingatiwa, kwamba mimi nataka kuitumia, nisikilize yanambia nini. Unaposoma Qur'ani hakikisha ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wamuelezea Mungu maneno yake. Wajua, ukisoma Qur'ani wewe wazungumza na Mungu, ukiswali Mungu wazungumza na wewe. Sasa kweli yatakikana mtu akizungumza na Mwenyezi Mungu awe akili haiko. Utakuta wengine usoma Qur'ani kuangalia TV, soma Qur'ani kuangalia TV, au soma Qur'ani usikiliza kitu kingine, haitakiwi. Kadhalika kusoma visa vya mitume, sera zao, kujua. Na ikiwa sera za mitume humpa mtu kupata kuwa na kustick kisawa sawa katika dini, kuwa na utulivu, hawi na babaiko. Je, ukisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, Kadhalika nakusu alayka min anba'i rusul, amwambia Mtume ni hivyo hivyo sisi twakutolea wewe, nakusu alayka, twakuzungumzia. Qissa ni tatabu al-athar, kufuatilia kitu baada ya kitu. Na ndio kaona suratu Yusuf imesemwa ahsanu, nahnu naqusu alayka ahsanal alqasas, manake habari zake zimefuatana hivi, akawa hivi, alizaliwa hivi, akakulia hivi, akaingia jela, akatoka. Ndiye Mtume ameelezewa habari zake kwa full details katika sura moja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika naqusu alayka min anba'i rusul, hali ni hiyo, sisi twakuelezea zile habari za mitume waliotangulia, lengo linuthabbita bihi fuadaka, ili upate utulivu. Ikiwa mtume hutulia sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezewa habari za mitume wengine, je, sisi tunapoelezewa habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Lakini leo upungufu tulionao sisi Waislamu, matukio mengi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuyajui. Utakuta Muislamu aweza kujua matukio ya maplayer au matukio ya timu au matukio ya kitu kingine, lakini matukio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayajui. Anapoyasikia, kumbe hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivi, hajui. Kwa sababu gani? Aona zile ni historia tu. La, Mwenyezi Mungu asema ma nuthabbitu bihi fuadak, maana kukuelezea habari za mitume wewe wapata utulivu, na mimi na wewe tutapata utulivu zaidi. Jambo jingine, al-amalu bililmi wal mawaidha, kufanya ibada kwa ujuzi, kadhalika na kupitia mawaidha. Ndugu zangu, hakuna kitu tukiacho Waislamu sasa kama mawaidha, na sababu ni moja katika mbili. Ima wanaoedhea hawajafika katika lengo litakiwavyo, au hawajatumia uslubi utakiwao. Kwa sababu mwanzo tusilaumu wanaosikiliza, mwanzo tulaumu sisi tunaoeleza. Ima uslubi ya anayezungumzia hazungumzii itakiwavyo, haelezei itakiwavyo, haedhei itakiwavyo, au tunaelezewa hatuoni umuhimu wa maelezo, kama tumetosheka. Na utakuta siku hizi watu wengi, na ukapata mtu kukuuliza, atakuuliza jambo mabaina sura wa rukuba, matatizo ya ndoa tu yaliyoko baina ya magoti na kitovu. Haya mengine hatuyataki. Kama zifua zetu ushinda maswahaba, hatuna ugomvi majumbani, hatuna utesi, hatuna dhulma, hatuna chuki, hatuna hasadi. Haya hatuyataki sisi. Sisi tunataka kujua yaliyoko baina ya kitovu na magoti. Jambo jingine ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akaelezea, walau annahum, lao wao, fa'alu ma yu'adhuna bihi, wangeyafanya yale wanaoelezewa, yale wanaopewa katika mawaidha wangeyafanya, lakana khairan lahum wa ashaddu tathbita, wa ashadda tathbita. Unaona, ingewapa thabati. Lao watu wangekuwa wafanya yaliyoelezao, ndugu wasitete, ndugu wasikatane, majirani washikane, majirani waheshimiane, watu wasaidiane, wanyonge wasaidie waliokuwa wenye nguvu wasaidie waliokuwa madhaifu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, lingewapa thabati katika Uislamu. Wallahi hakuna raha kwa mwenye imani kama anapoona yeye amekuwa ni msaada wa kumuondoshea mwenzake tatizo, na hakuna dhiki kama wewe uwe ndio sababu ya kumsababishia mwenzani wako dhiki. Kuna watu maisha yao wameyajenga kwa kuwanyanyasa wenzao, yani yeye hawezi kupata maisha mazuri mpaka mnyanyase mwenzake, mpaka mdhulumu mwenzake. La, haitakiwi. Yatakiwa wewe iwe ni sababu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ahabbu nnasi ila Allah. Ukitaka kumjua mtu mwenye anayependwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas, ni yule anayependa, anayefanya, anayewanufaisha sana watu. Kwa kadri ya manufaa yako kwa watu Ndio kadri ya cheo chako kwa Mola wako. Ukitaka kujua wewe wapendwa kiasi gani, angalia wewe wanufaisha watu kiasi gani. Kila manufaa yakiwa mingi, kila cheo kikiinuka kingi. Ya mwisho, arufqatu saliha. Kitu chenye kukupa wewe utulivu ni kuwa na marafiki wema. Kuna watu wajua hawana marafiki wema. Lao ukamuuliza, hebu nitajia rafiki yako, hatakutajia hata mmoja ana rafiki huyu atarajia washikane mkono ende peponi. Wajua masala si kusema mimi rafiki yangu mzuri. Uzuri alionao atakusaidia kushikana mkono, watarajia kwa huu uzuri mlioshikana, huu rafiki mlishikana. Angalia Mtume swalla sallam ameelezea akasemaje, warajulani tahaba fillahi, hawana lilowafanya wapendane ila kwa ajili ya Mungu. Yani wewe umpenda huyu ana mambo yapendwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tafsiri yake. Mimi nampenda huyu mwimbaji mzuri. Sasa watu wataingia peponi kwa uimbaji? Mchezaji mzuri, sijui nini mzuri. Angalia unalolipenda lapendwa na Mungu. Mimi nampenda huyu ana sifa yapendwa na Mwenyezi Mungu. Tahaba fillahi ijtamaa alayhi, lilowakusanya katika urafiki wao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bas, hawana lingine, hawana lingine. Mtu alitumiwa malaika kwenye njia yake. Ule malaika alikuja kwa sura za binadamu, akamuuliza wewe wapi wewe? Nenda hapo. Kama kwa mfano, usiseme mimi mmenena hadithi mtume ametaja hivyo, mimi nakupa ni mfano. Mtume hakutaja hivyo, lakini kwa mfano, wewe wapi? Nenda Kisauni. Kuna nini? Ana rafiki yangu nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndakumsalimia. Hakuna lengo lingine lolote? Huna lengo? Sema sina lengo ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sema basi mimi ni malaika nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia na yeye amekupenda kwa ajili ya wewe, umempenda mwenzako kwa ajili yake yeye. Unaona? Mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa huko kuwa na rafiki wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikilize hii aya kwa makini, usiniulize sahihi, ni aya ya Qur'ani. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum. Siku zote ukitaka wewe kusubiri na watu, angalia wale watu unaosubiri nao, je, wana sifa hini? Isubirishe nafsi yako ma'al ladhina yad'una rabbahum, na watu ambao kwamba kazi yao ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, wao kazi yao ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Hao ndio wewe subirishe na wao, mwingine usiwe na hamu nao. Lakini leo angalia, mtu hawezi kusubiri na watu wa Mungu, lakini anaweza kusubiri na watu wa dunia. Tuweza kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, uko kwenye kembecho wenyewe, uko kwenye ngoma tu na hachoki, na ikikatishwa kwambia amekata mapema. Lakini mambo ya Mungu hana subra. Na ni kaida nikupe, ukiwa wewe wakereka kwenye mambo ya Mungu, Mungu hukutesa ukafurahika kwa mambo ya soko ya Mungu. Tukua hii kaida, anayekereka kwenye mambo ya Mungu, Mungu humjalia moyo wake usikereke, kwa sababu Mungu hapendi asompenda. Ukimpenda yeye hukupendeza mambo yake, usipompenda Mwenyezi Mungu hata uende upande mwingine. Sasa kila mmoja ajiulize nafsi yake, ni yapi yanamfurahisha yeye? Wewe wafurahika ukiwa wapi? Wafurahika ukisikia nini? Wewe niambia mimi nafurahika kitu fulani, mimi nitakwambia wewe ni mtu aina fulani. Mizani tumepewa sisi wenyewe, bali insanu ala nafsihi, kila mmoja ajipime yeye. Hatukupewa mizani ya kupimia watu. Wewe angalia kile kinachokufurahisha ndio wewe uliopo. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Kisha akamwambia wala ta'du ainaka anhum, usiache ukawaondoka watu kama hao wanaomtaja Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtume amrishwa akae na watu wamtajae Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe, subhanallah. Cha ajabu kikubwa ni kuwa wewe humtaji na hutaki kukaa na wanaomtaja, na wapinga watu wasikae na wanaomtaja. Sasa tusijui tukuhesabu vipi. Angalau mimi sikai, lakini na mimi nasema ukipata nafasi bwana, nenda pale kuna kutajwa Mwenyezi Mungu, pale kuna kuzungumziwa Mwenyezi Mungu, pale kuna kuelezewa Mwenyezi Mungu. Angalau huwezi support, lakini wewe huko hutaki, wewe huko na hutaki na wakataza. Kwa hiyo haya mambo matano Ulimwengu tuliokuwa nao sasa wa fitna twayahitaji sana sana, ndugu zangu. Leo hapa tumepata msiba wa ukhti yetu, kijana cha mzee wetu, mzee Abdurrahman, ambaye ni ratibu hapa msikitini, ni hamamatul masjidi, mzee mwenyewe. Humkosi hapa msikitini. Ukimkosa yua kuna jambo ambalo kwamba si la kawaida limempata, lakini ni nadira kumkosa. Tena unajua maana kumkosa, kuna watu huya msikitini lakini kwa kuchelewa mpaka utoke ndio umuone, lakini kuna watu ukiingia utamuona na ukitoka utamuata. Ni wale waliotaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu apenda sehemu gani? Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril amwambie Mtume, Mwenyezi Mungu apenda misikiti, na kwenye misikiti ana watu anawapenda. Akauliza watu gani? Akasema awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja, kuingia huwa wa kwanza, kutoka huwa wa mwisho. Cha ajabu wingi watoka mwanzo mara nyingi na ndio wamekuja mwisho. Haraka wewe tu hutoka nyumbani msikiti kwa Mungu haraka, wewe utaingia utaketi kwa nani wewe? Hata nyumba ya Mungu huna nafasi nayo kuikaa. Sikiliza, awwaluhum dukhula, wao huja mwanzo, na katika kutoka wewe angalia, natamani wakati wa kuingia msikitini uone kuna zahma, huyu angojea huyu, lakini wakati wa kutoka wewe angalia, bwana fanya haraka mwana, nendeni kwa vaeni viatu mbele, ukoona hata kuchelewesha. Ya akhi, wewe ukitize motoni, ukitize nyumba ya peponi, ukitize kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mzee Abdurrahman ni katika wazee ambao kwamba wastahiki kuitwa hamamatul masjid, njiwa wa msikitini. Mwenyezi Mungu ampe thabati, na sisi Mungu atupe kupenda. Amefiliwa na mtoto wake leo, binti yake Narjis. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema, Mwenyezi Mungu amfutie dhambi zake, amtakabalie mema yake, na walofiliwa Mwenyezi Mungu atawapa subra wakati kama hunu. Kawaida binadamu huishi na wende, mara nyingi wanawake huishi kwa wanawake, ingawa siku hizi tuna mijanaike. Kuna wanawake siku hizi ukimuuliza wewe rafiki yako nani, atakutajia wanaume tu. Sasa huyu ndio kuomba msamaha msikitini. Lakini wale wanawake ambao wanawake bila shaka ataka msamaha kwa wanawake wendani wake, kwa sababu mwanamke hutangamana na wanawake na mwanamume hutangamana na wanaume. Lakini wewe utapata ulimwengu wa sasa kuna mijanaike haina marafiki wa kike kabisa, marafiki zake wote mifahali. Yaani huyu sisi muita mwanamisi kifahali. Kwa hiyo mzee Abdurrahman atuomba kama kuna mtu yoyote tupeleke salamu majumbani, aliwahi kukosewa na binti yake, aomba msamaha, tumsamehe ili asamehewe, ili akutane na Mwenyezi Mungu na yeye amesamehewa, kwa sababu kosa la kumkosea binadamu halifutiwi hata kwa kuswali ndani ya Alkaaba, mpaka umuombe mwenyewe msamaha. Na kama kuna dhima yoyote, basi yeye mzee Abdurrahman ametukua dhima kama hini, asema yoyote athibitisha kwamba amwambie majumbani. Siku hizi hasa kumezidi mambo kukopesha zigora, sijui kukopesha madera, sijui kukopesha nini, na imekuwa kukopa siku hizi ni starehe. Sasa kama kuna mtu yoyote amewahi kukopwa, yani kuja kukopeshwa na huyu marhum, sawa yeye ametukua au yeye amekwenda kukopeshwa na yeye, amuone mzee, na mzee uko tayari kuitukua dhima kama hiyo. Kwa hiyo sasa hana dhima. La mwisho ndugu zangu, haya masala ya kutukuliana dhima, tuweni makini, usipige kifua wewe. Napenda kulizungumza sana hili, hata siku alipokufa mzee wangu nilizungumza, usitukue dhima. Wengine akhi dhima zao hazitukuliki. Unaona mimi nimetukua dhima, ukaambia ule bwana alitukua title deed yangu haswa, kama ni hapo mimi simo, ushatukua dhima, hutoki. Usikikubalie tu chapchapu. Kuna wengine dhima zao hazitukuliki, medhulumu kila mahala. Wewe unataka kusema mimi dhima yake mmeitukua mimi, hakikisha basi, sema kama kwenye 10,000 sawa, lakini uitukulie tu, kisha uye kupewa habari uone halitukuliki. Watu hawaliui ile. Ukisha kusema dhima mmeitukua mimi, ishatoka pale, umeitukua wewe, utafute ndia ya kuilipa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis sala.